Kulikuwa na jamaa moja linahamisha mageti, akifika geti limekaa la moja, anabeba geti, anaenda anatupa mlimani, anaweza kuwaita mbweha. Mbweha 200 wanakuja na wafunga moto, kaza kwenda mkachome mashamba ya Filisti, kachome mashamba ya Filisti, kachome mashamba ya Filisti. Nakwambia mbweha 200 alimkamata simba akapoza, alafu baadaye wakaja nyuki, akaja baadaye akakuta asali akala, akasema yule mwindaji nikamuinda na akatoa asali. Huyu jamaa anatembea, anaitwa shujaa wa Gaza, mzee wa Israeli, Samson. Aliangushwa, alinyolewa yale matita yote saba kwenye mapaja ya Delila. Delila ni kembamba, takana hata nguvu ya kukunja ngumi, lakini aliangusha jemedari likawa alioni, kazi yake ni kusaga tu mahindi ya Wafilisti. Na kuambia hivi, shetani za kufanya ukawa msela wa chooni, ukawa ni kamanda wa kuzimu ukiwa umekaa bila kujiangalia. Be careful. Kama shetani alitumia wanawake kuangusha majabali yote hayo, kulikuwa na shujaa mwingine anaitwa Adamu.
Hiyo ni kweli.
Adamu shetani alimshindwa. Shetani alimshindwa Adamu, lakini shetani akamweza Hawa. Kama shetani alimweza Hawa yule shetani hata kuweza Hawa wewe. Na kama wale wa mashujaa wanaume waliangushwa na wanawake, wewe hawatakuangusha. Kwa hiyo lazima uwe makini unapotembea ukijua shetani anakuwinda.
Kweli Bwana.
Tuko vitani, katika vita vya piga nikupige. Alafu baadaye alionekana mdogo, anaongozwa na katoto na katoto kamembeba. Iko siku utajiona we ni mdogo, yaani ni duni, huna chochote. Yaani kwambia hivi, wachungaji na wachungaji waliokuwa na upako, wanawake wameufyeka ule upako, wamebaki wako empty, wanatembea tu wanavuta suruali namna hii, wanaongea wenyewe njiani. Kwa nini? Kwa sababu shetani yuko vitani. Je, hatuna haja ya kuomba serious kweli? Hamuoni kwamba kuna haja ya kuomba serious? Hamuoni kwamba kuna haja ya kumlilia Bwana?
Kweli Bwana.
Wapendwa, tuko vita, alafu ile vita shetani amemaanisha.
Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mimi hata kazini kuna watu wanaletea zawadi. Huyu anakuletea zawadi, anakuletea samaki amepikwa, amechemshwa, supu nzuri inanukia namna hii. Alafu mwingine anakuja, yani wenyewe kwa wenyewe hata yani sina mke kazini kwangu, lakini wanaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, anakuja anakuambia usile, usile, wewe ni mshirikina, amebeba madawa, usile, leta nikupelekee nikawape walinzi. Sasa unashangaa huyu aliyekuja kunisaidia ni nani? Huyu aliyeniletea ni nani? Hao wana kampeni gani? Unajua mtindo ni ule ule. Hivi kama tunapambana kwa wanapambana kutuloga namna hii, ndio niambia ndugu nyinyi hamna watu wanapambana kuwaangusha.
Kabisa.
Je, hatutaki tuombe serious kabisa?
Tunapaswa kuomba.
Acheni mambo ya mzaha, tuko vitani.
Amina Bwana. Kweli Bwana.
Sio kazini hapa Tanzania, ni kazini huko. Ndio kufanya kazi mwaka fulani. Ndio natolea mfano. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo anasema Satan has his agents out everywhere. Shetani ana maajenti wake kila mahali. Jitu lingine ni kichawi, linajua nimwangushe kwa sababu fedha. Ndio mimi ndio fedha lazima wewe njoo. Saini hapo. Ambaye shika kwanza hizo. Unaweza hesabu 100,000, 200,000, 300,000 zako hizo. Saini hapo. Wewe una saini 300,000, unataka kumechukua milioni 3, alafu anasema tumeiba na huyu jamaa. Hamjaambukizana hapo?
Tayari.
Amekuingiza kwenye mtego. Unasema asante sana. Alafu sema asante Yesu, nilikuwa nimeishiwa, zimekuja. Zimekujaje? Shetani ana maajenti kila mahali. Shida ya watu leo wanatamani sana kuwa bora mbele za watu. Mpendwa, umekosea. Tamani kuwa bora mbele za Mungu.
Amina.
Hiyo ndio target bora, kuwa bora mbele za Yesu.
Amina Bwana. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Shetani ana maajenti wake kila mahali. Anasema spying out on God's people, akiwapeleleza watu wa Mungu. God's moves, anasema ile miendo. The enemy is setting everywhere. Adui yuko kila mahali watching, akitazama, see what he can do, akiangalia kipi cha kufanya. Kama alivyosema kwa nani? Kwa Yesu, mkamateni cha.
Kabisa.
Akaambia mtakaye mkumbatie mkamateni cha. Akitoa maelekezo ya Yuda. God has got some out too, so we are thankful for that. Mungu naye anao maskari wake. Mungu ana maagent. Agent wa Mungu leo ni wewe mtakatifu. Inabidi umdhihirishe Kristo kila mahali. Wewe kazini kwako wanamjua Yesu wako.
Amina Bwana.
Wewe kwenye biashara unamjua Yesu wako. Kila mahali shuleni unamjua Yesu wako. Wajue imani yako.
Amina Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikiliza, anasema the enemy joins church. Adui anajiunga wapi?
Kanisani.
Anajiunga na kanisa, anakuja kuamini, anabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Adui.
Kweli. Kabisa.
Wewe unafikiri kwa nini nakuwa makini sana? Nasemaga kwa sababu jamaa yukoje? Yaani mimi naaviziwa kila upande, najua kila wakati nakaa standby. Hapa nimelipuka, hapa nimekwepa. Na ungejua mashambulizi ninayopataga mimi, nawaambia hivi, msione nimetulia namna hii nakaaga kimya. Yaani kama kuna mtu anashambuliwa, mke wangu anajua.
Mm.
Yaani mimi nashambuliwa kuliko kawaida. Kuna kipindi naweza hata kupiga hatua moja hivi haiwezekani. Hapo nasema shetani, mimi naitwa Musa.
Mm.
Vita yake sio ndogo. Alafu wasiseme. Sababu simpi utukufu shetani.
Amina.
Lakini vita inayopambana nayo sio ya kitoto. Yaani kusimama na kweli kizazi cha leo sio kazi ndogo. Gharama yake ni kubwa. Maroho yote yanapambana kuhakikisha wewe unayesimama na kweli umezima ili watoto wote waende jehanamu.
Ni kweli.
Hapa hawaendi. Hapa hawaendi. Hapa wanaenda mbinguni.
Amen. Amina.
The enemy joins church and becomes very orthodox. Anasema shetani anajiunga na kanisa afu becomes very orthodox. Yaani maana yake alikuwa mwaminifu sana.
Kweli.
In creed or something, katika sheria ana kanuni fulani au kitu fulani. But that's discrepancy. Hiyo ni mbegu ya hitilafu.
Mm, kweli.
Yuko ndugu mmoja mahali fulani alikuwa anatafuta mke. Huyu ndugu alikuwa ni mhudumu, kabla hajawa mhudumu, alikuwa anatafuta mke. Ndugu akatafuta mke, alikuwa ni mwombaji. Kanisa zima lilikuwa linamheshimu ndugu. Wanasema kama ni mwombaji huyu. Akisimama ndugu alikuwa akisema kwa jina la Yesu mambo yanatokea. Kwa jina la Yesu mambo yanatokea. Ndugu alikuwa anasadiki katika imani, jamani, katika imani huyu ndugu ni yeye. Huyu ndugu ni shujaa katika imani. Ndugu anasema kwa jina la Yesu ni yeye. Kwa jina la Yesu miujiza inatokea. Watu wanamwalika mahali. Alikuwa hajaoa, ni kijana mtanashati, yuko smart, amevaa vizuri, anajitambua. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Ndugu akaoa. Alikuwa dada mmoja mwaminifu. Dada kila ibada amewahi. Anavaa nguo mpaka za nguo za chini, uone hata miguu yake. Dada ana nywele zimekaa mpaka mgongoni. Dada kila wakati ni machozi tu yanamtoka, anavuta tu. Vuta na taulo tu anaomba. Haongei, hana maongezi mengi. Mpaka watu wakanamwambia, ndugu ukioana na mtu fulani mtapendeza. Watu wanasema ukioana na mtu fulani mtapendeza, maana dada mwaminifu, watu wa mwilini. Watu wa mwilini. Hatimaye ndugu akaoa, akaangukia hapo. Alivyooa pale wakashangaa tu, kwanza akaanza kuwa rafu. Ule ukiroho hakuna tena. Mara nyingine anaweza kaja hajachana, ndugu wewe hajachana. Ah, sijachana. Sawa eti. Mashaka ndugu mara viatu apigi kiu tena. Maviatu amekaa kama mabomu. Ndugu vipi sasa? Mimi niko sawa tu. Ndugu akawa anatembea, ukiangalia, unakimwangalia mtu mwenye akili Roho Mtakatifu unagundua huyu ameibiwa katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Alafu unajua kichaa hajitambui. Aliyeibiwa hajijui.
Ni kweli.
Haombi tena, hasomi jumbe. Ukimuuliza jumbe sasa ni jumbe gani? Ngoja nirekodi, rekodi kwenye simu. Anarekodi kwenye simu jumbe kila saa karekodi. Siku nyingine ukirudia kitu kile kile. Hiyo ni jumbe gani? Ndugu, si rekodi juzi. Nimesahau. Yaani yeye unauliza huyu ameshapoteza network.
Mm.
Watu wakaanza kumwombea. Omba, omba, ombea, ombea. Ukimwona mtu anaanguka, zamani walikuwa wakiona mtu amerudi nyuma au ameanguka, kazi yao ilikuwa ni kumuombea.
Amina.
Iliwahi kutokea kanisa moja, kuna dada moja, simaanishi we hivyo. Dada moja aliteleza akaanguka, akapewa ujauzito na mdunia bila kuolewa. Alianguka ni uasherati. Wamama waliomba sana. Wamama waliomba mpaka ile mimba ya Kiislamu haikuzaliwa. Ikaharibika, ikatoka. Akasema leo kanisa hili la Yesu aliyo hai tunawapokea kina Hamisi na Abdalla. Huyu dada toka amelogwa, huyu dada toka amelogwa. Watu walimlilia Mungu mpaka Mungu akaonekana, akatoa ile takataka, yule dada akarudi akatubu, akakaa katika njia. Hiyo ndio kuchukuliana mizigo.
Amina Bwana. Glory. Kweli Bwana.
Leo watakusema mpaka ukome. Cheki la tumbo lake. Hajachumbiwa, alikuwa na tamaa. Tulikuwa tunamwangalia siku nyingi. Kumbe mtu mwingine kama amepagawa. Hivi ni vita.
Mm, ni
Anasema tuko katika vita.
Amen.
Tuko katika vita. Mwenzake akikosea mchukulie vizuri tu. Usimwone adui kuanzia siku hiyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko vitani.
Kweli.
Anasema that's the seed of the scribes. Walivyoomba, ndugu akafunguka, ndugu akaanza kuomba. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Mungu akupe kufunguka uliyefungwa kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Uliofungwa kanisa hili, Bwana na akufungue kwa jina la Yesu. Funguka hata kama hutaki, Yesu na akufungue. Maana upo kanisa hili, Bwana na akufungue kwa jina la Yesu.
Amina Bwana. Glory.
Ndugu alipofunguliwa akaanza kuomba. Kipindi cha mwisho kwa mchungaji, anashangaa kanisa liendi. Wanakuja watu wakihubiria wabadiliki, wanakuja ni wahuni tu, wengine wamechana nywele hivi, wamevaa kizinzi, wanakuja na kazi. Hapana, hii haiwezekani. Ndugu aliingia kwenye kuomba, omba kwa jina Yesu, omba, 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 omba. Siku moja akiwa kwenye chumba cha mchungaji anaomba, akasikia sauti ikimwambia tatizo liko kwa mke wako. Akaenda akamuuliza mke wake, akamwita mke wake chumbani. Samahani, sweetheart, njoo. Akamuuliza, naomba nijue wewe ni nani? Nataka nijue wewe ni nani? Mke akasema, nataka unijue, usiwe na wasiwasi. Mke akaenda pembeni kwenye chumba, kwenye uwazi wa chumba. Si kitanda kiko hapo, panakuwa na uwazi chumbani, kwenye uwazi wa chumba. Mke akajitikiza, akatokea bonge la simba. Alafu akarudisha katika hali ya kawaida mwanamke, akamwambia umenijua sasa? Jamaa akapata ujasiri, sababu ni kufunga na kuomba. Akasema wewe dada, Mungu akubariki sana, bado nataka nikujue wewe ni nani. Mwanamke akasema hamna shida. Akaenda tena pale akajigeuza pale pale kitandani, hiyo ya pili ilikuwa ni kitandani, akajigeuza pale, akatokea bonge la chatu liko kubwa, limepanua mdomo na maini, limejaa kwenye kitanda. Jamaa ametulia tu, amesema leo hapa, yani kama iwe na iwavyo, hapa leo nataka nijue nimeoa nani. Unaona? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu akarudi tena kawaida, akaambia umenijua sita? Akamwambia bado nataka nikujue wewe ni nani. Anasema yule mwanamke ni binti wa miaka 30 kitu, alikwenda akarudi tena kwenye sehemu sasa ya sakafu, alikwenda kwenye floor. Yule mwanamke, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke anasema, mama mchungaji huyo, anasema mama mchungaji akageuka akawa msichana mmoja mdogo mzuri kuliko kawaida, kabinti kama 18 hivi, akana tembea tembea, kana sifa zote, akamaliza kutembea tembea, akarudi tena, akamwambia umenijua? Akamwambia bado nataka nikujue. Anasema yule mwanamke kalitokea ni kabibi ambako akana jino hata moja, kakigogoyo kametokea kazenga kwa mtu namna hiyo. Akasema sasa tulia, nimeshakujua, twende. Akaenda kwa mchungaji wake mzee. Ndio uzuri wa kanisa la mchungaji aliyewekea mikono na mchungaji mkuu, akaenda akaanzisha tawi, akarudi pale, mzee, kuna shida. Huyu hapa wanageuka. Alipoanza huyu anageuka, wakaanza kuomba, leti mikono, akashika mkono yeye, wanamwombea, funga mlango, anza kuomba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunavunja na kuangamiza kila mapepo, maagano yote. Yule binti akaanza kulia. Acha kutetea mke wako kugundua kuna tatizo, tatua katika njia za kimbinguni ili apone, nafsi yake iende mbinguni.
Kweli Bwana.
Yule binti akasema nitajieleza, nitajieleza sasa. Mimi hapa nilipewa uchawi nikiwa mdogo,